KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa jamani tunaanza? Sawa. Sasa jamani tunaanza interview sasa. Sawa? Jamani tumepata mgeni leo kwenye mazoezi ya mwisho ambayo mashabiki wa Yanga tulikuwa tunafanya. Amekuja hapa rais wa Dar City Musa Mzenji, na baada ya kutazama mazoezi yetu amefurahishwa sana na kiwango cha Yanga. Of course timu zote mbili kaziangalia, lakini katuambia timu moja ni wavunja kuni, alafu Yanga imekamilika. Kwa furaha tuliyompa mazoezini, ameondoka ametugea hela ya maji shilingi milioni 5. Weke pembeni kaka, usitoe kwenye TV. Nikaanza kupigwa simu sasa hivi. Baby uko wapi? Kumbe sina kitu.
Kumbe ameona.
Ametugea 5 million ya maji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni hela ya maji kwa tulivyomfurahisha mazoezini. Hakuishia hapo Musa Mzenji, rais wa Dar City, ametuambia ikitokea tumefanikiwa kupata ushindi kesho, insha Allah zawadi yetu ni shilingi milioni 20. Yaani kama hizi zinakuwa tano, nne, zinakuwa nne na hii ya tano
mengine
20 million. Hiyo hata ndugu zangu wa KMC hawapatagi hiyo. KMC kwenye ligi hawapatagi hiyo. Kufunga mtu milioni 20. Bwana Musa Mzenji tunakushukuru sana kwa niaba ya mashabiki wa Yanga. Sisi kuanzia leo wote ni Dar City, ni mashabiki wa Dar City na tutaisapoti timu katika kila hatua. Tunakushukuru sana kwa hamasa hilo tupa leo. Tunajua wenzetu wamekuja hapa wameondoka tu na maneno na kutiana moyo. Wamekuja na kapu kubwa la magoli limeondoka kama lilivyokuja. Sisi tumekuja tumeondoka na 5 million. Nani kama Yanga ndugu zanguni?
Unadhani kwa nini Yanga Afrika?
Ameona kama timu zote mbili kaja tuna vitambi mwanzo mwanzo amepata burudani. Sisi tumeingia kaona burudani. Umeona bwana?
Kutia moyo kwa sababu walikuwa wamekosa penalti yako ile.
Penalti ya kwanza. Ya pili si mmerekodi, hamjarekodi?
Nimerekodi.
Huyu ana majungu huyu. Penalti ya kwanza niliona Simba wako ndani huko. Ndio maana nikapiga juu, nikaficha vitu. Baada ya steward wetu kuwatoa nje, ya pili nikapiga kwenye eneo husika. Sasa kesho, sababu kesho nitaanza kama namba 6. Baada ya dakika 20 nitasogea namba 8. Dakika 10 za mwisho nitasogea namba 10. Yaani lazima nifunge goli kesho inshallah. Lazima niwashone. Na nikiwashona kama kawaida kwenye kitambaa, kwenye kibendera pembeni kule. Alafu unakuja kitambala bora. Ile kitu hatari lile. Tatokea ndotoni kesho ile. Kwa hiyo bwana, kesho ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha, lakini wa kipekee mashabiki wa Yanga, jambo ndio lishaiva tayari hili. Jambo lipo sebuleni kwetu. Kesho ni waombe sana mtokeze kwa wingi sana. Kuanzia saa 2 asubuhi magari yatakuwa wazi. Tukitoka hapa tunakagua mziki pale. Waandishi msiondoke. Twende pale KMC, tumefunga sound haijai kufungwa uwanjani. Tumeifunga KMC kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi tunaomba wanayanga wa Tanzania wote mje KMC Complex kupata burudani.
Mwandamizi, ni kama mechi ishakuwa mechi kwa namna hii sasa.
Sasa Hatuna utani hapa.
hamna utani tena. Na nimekusikia pale unalalamika kwamba kuna watatu wasiingie.
Sasa unajua wale wenzetu wana wasi. Nyie timu yetu simeiona. Kuna mamluki hata mmoja. Mlivyoona, si mnawajua kila siku watu wanakwambia story. Wale wamekuja na mamluki watatu. Nimezungumza na wenzangu hapa. Wameniambia bwana kiongozi haina shida. Ikiwezekana hata Mpanzu amchukue. Kwani mechi sina magoli? Miamba si ipo? Mpanzu aje, atapiga miamba yake. Hamna shida. Waje wote. Yaani watu tunaona nje wale tumeruhusu waje. Sisi tushapata hii hela leo. Moja inakwenda Mafia. Au nisimalize? Hii Mafia hii. Inafika hii. Pemba. Tukose goli mbili pale.
Mafia Pemba.
Moja Pemba, moja Mafia. Tukose goli mbili kweli kesho sisi? Tutakuwa watu ajabu kabisa. Tutakuwa watu ajabu kosa kama mbili kesho pale.
Wao wameenda Bagamoyo.
Kama.
Hamna kazi huko.
Bagamoyo si msingi nazi tu kaka. Boss. Usimsumbue. Hebu niambie, msubirini, msizime. Ahmed ipo nje na Simba kanipiga mimi dhamana kwamba waambie na wao nitawagea milioni 5 wagawane. Kwa sababu po nje tukitoka kama yeye kasumbua sisi itakuwaje? Wanaweza wakatukaba hapa. Kwa hiyo niwaambie na mashabiki wa Simba kupitia kwa msemaji wao.
Ndugu yetu Mzenji, rais wa Dar City, na nyie kawagea 5 million. Sasa hii nimetangaza hapa ili kesho watafutane. Unajua kuna wengine washaondoka. Hivyo watauana hii.
Walikuwa hawana taarifa.
Timu za moto hao.
Tayari timu ishaivuruga ujue hapo.
Ya juu.
Bwana, saa ngapi?
Hapo timu ishaivuruga ujue hapo. Tayari hapo timu.
Sijapata kitu mimi, huwezi kuniona.
Saa hizi simu nyingi sana. Nimemsikia Ali kama anasema 5 milioni kwa Musa Mzenji inatoka kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Tafadhali waini hela yenu.
Pressing yako iko juu sana.
Timu ishaivunja huyu hapo Zuberi. Bwana, nashukuru sana. Kesho zauni saa 2 asubuhi tuje KMC tupate burudani.
Ali, la mwisho, mlitangaza
Tena. Niambie bwana, na simu nyingine nimepata hapa.
Nasemaje?
Tuna sponsor wengi sisi.
Simu ya Ali.
Ndio.
Simu ya Ali ile.
Sawa.
Okay.
Simu nzito. Masponsor anaendelea kupiga simu, timu ya kitajiri. Kaka, mguu wangu bora ukatike.
Shughuli hamna shughuli hapo.
Kaka, mguu bora ukatike.
Hamna shughuli hapo.
Lile bao langu umeliona?
Hamna shughuli.
Ah bwana, hamna shughuli hapo.
Lile goli umeliona? Sasa lile nimewafunga Yanga wenzangu mazoezini.
Imeongezeka.
Hii timu tuna hela Ali.
Ali, hizi ni kama bonus lakini bado hatujapata majibu. Ni bingwa anapata nini?
Sasa bingwa kwanza kuna kombe ambalo kesho asubuhi tutakwenda kuliunveil, alafu kuna medali. Na wenzetu chombo cha habari cha Kishamba Media kimetuambia kitatoa ng'ombe mzima siku ya kesho kwa bingwa, lakini kama mnavyoona wadau wanazidi kumiminika na sisi hatujafunga milango. Kama kuna mdau anataka kudhamini kwa bingwa, sio kudhamini tukio, maana tukio shafika mwisho ile. Kwa bingwa labda anataka uweke kitu, karibu sana. Kuna man of the match pale, kuna top scorer, kuna kipa bora na kuna tuzo ya kiungo bora ambao nitachukua mimi. Kwa tunawakaribisha na milango iko wazi, njooni mlete udhamini wenu. Sisi hatujamlimit mtu, ni jambo la mashabiki wa Simba na Yanga, ni jambo la Tanzania, tunakwenda kukutana. Mmeona wiki ilivyokuwa hii. Wenzetu Simba wamepata faraja kubwa, wamekuwa karibu na mabingwa. Unajua tumewashughulikia kwa muda mrefu sana. Mshaanza kuwa wanyonge. Kwa hiyo umepata nafasi, umekuwa nao karibu, wamenukia. Wanasema karibu na huo waridi wafanyaje?
Unanukia.
Unanukia, na wao wamefeel kwamba ni watu katika watu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu. Tunatenganishwaga dakika 90 tu, lakini naamini hapa tumefundisha watu kwamba sisi ni familia moja. Tunatoka nyumbani Tanzania na sisi ni familia moja. Kwa hiyo kesho tungetamani mashabiki wa Simba na Yanga waje kwa pamoja uwanjani, wao wameshikana, wapige picha za kutosha. Wewe ni tag mimi ni collaborate, nita accept, piga picha nzuri mkiwa mko wawili, mko watatu, tunaonyesha kwamba sisi tumerudisha enzi za utani wa jadi. Mambo ya wadui hapa hayapo, sisi ni watani wa jadi. Kwa baada ya hayo machache, ndugu zanguni, nasisitiza kwamba Simba milioni 5 yenu anayo Ahmed Ally. Mliokuja leo wote mfate hela yenu hapo.
Na mlitamani sana kujua waamuzi mapema. Vipi mmewajua?
Yes, tayari uamuzi umetolewa.
Okay.
Hamjaambiwa bado?
Ah, mimi sijasikia.
Yes, tayari tumesha. Tena nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wa TFF
Wallace Karia.
Wallace Karia, yes. Nani? Nataka nikutajie orodha ya waamuzi wote ambao watasimama siku ya kesho. Umeacha kurekodi waamuzi? Ni muhimu hii. Waamuzi wa kesho ambao watachezesha pambano letu. Center referee ni Tatu Malogo kutoka Tanga. Huyu ametangazwa katika marefari ambao wana beji ya FIFA. Kwa maana yake pambano la Simba na Yanga la mashabiki kesho lachezeshwa na refari mwenye hadhi ya FIFA. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wa TFF Wallace Karia kwa kutuheshimisha. Assistant namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, nafikiri mnamfahamu. Amechezesha pia dabi ya Kariakoo. Namba 2 assistant ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam, na fourth official ni Alex Pancras. Huyu ni fourth official. Kwa hiyo ukiangalia orodha hii ya waamuzi, ni waamuzi ambao wa daraja la juu, wa mechi kubwa, wameipa heshima tukio letu. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais Karia, mshukuru sana kaimu katibu mkuu Oscar Milambo kwa kutujali mashabiki wa Simba na Yanga, na tunawaahidi kesho utakuwa mchezo mzuri wa kiungwana. Tambo zetu zitaendelea, lakini dakika 90 zitakuwa dakika 90 za burudani. Nichukue fursa hii pia kupongeza na watu wote ambao wametutafuta, wametupa mipango, tunawashukuru sana. Na nyie waandishi kwa ushirikiano wenu toka siku ya kwanza mpaka leo, mmetupa support kubwa. Lakini pia Azam TV pamoja itakuwa live. Unaweza kuwa mikoani ulikuwa unauliza burudani inatupita, lakini pia tuwajulize kwamba kesho kama ambao wako mbali, Azam Sports 1, ndugu zangu, ni Azam Sports 1 itaonyeshwa. Mechi nyingine waongeza kupeleka sinema zetu huko.
Lakini wameiweka Azam Sports 1 kuheshimu mashabiki wa Simba. Na kwa hiyo tunaomba na nyie waandishi kesho mje kwa wingi, tuje tu enjoy burudani ya pamoja. Asante sana.
Shukrani.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.